Timu ya taifa ya Sudan ambayo inafahamika kama Falcons ni nchi ambayo kwanza ilikuwa na shida sana, mgogoro wa kivita, vita ya wenyewe kwa wenyewe, mgogoro ambao ulianza mwaka 2023, na katika muda huo kulikuwa na watu zaidi ya milioni 13 ambao walipoteza makazi yao, walikuwa misplaced tunaweza tukasema. Alafu kulikuwa na watu zaidi ya 200,000 ambao wameingia nchi jirani, nchi ya Libya kwa ajili ya kwenda kuishi kutokana na machafuko ya kivita, haswa vita imekuwa ikihusisha wanajeshi wa serikali dhidi ya wanajeshi wa waasi. Sasa hiyo iliathiri timu ya taifa ya Sudan ambayo ilikuwa haichezi michezo yake katika uwanja wake wa nyumbani kwa sababu ya vita iliyokuwa inaendelea. Lakini Sudan imefanya vizuri sana kwenye kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, ikiwa katika kundi pamoja na timu kama Senegal, timu kama Togo, timu kama DRC Congo, timu kama Sudan ya Kusini ambao ni majirani zao, timu kama Mauritania, wapo katika kundi moja. Sasa Sudan wamekuwa wakicheza michezo yao katika nchi jirani ya Libya, hasa katika uwanja wa Benina Martyrs Stadium uliopo mjini Benghazi pale nchini Libya, na walianza kampeni yao mwaka 2023 kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026. Walianza kampeni yao pale nyumbani wakiwakaribisha DRC Congo ya kina Fiston Kalala Mayele na mastaa kibao wanaocheza sehemu mbalimbali duniani, wakashinda kwa bao 1-0. Wakaja mchezo wa pili dhidi ya Senegal wakashinda. Wakaja mchezo wa tatu dhidi ya South Sudan. Mchezo wa pili ulikuwa dhidi ya Mauritania ambapo walishinda kwa mabao 2-0 ugenini. Mchezo wa tatu ulikuwa dhidi ya South Sudan ambao ulifanyika Septemba mwaka jana, walishinda kwa mabao 3-0. South Sudan ni majirani zao wao. South Sudan kuna amani tosha, hakuna vurugu. Kwa hiyo waliweza kucheza mchezo huo pale jijini Juba na walipata ushindi wa mabao 3-0. Lakini Sudan imejikuta katika nafasi ambayo ipo nafasi ya tatu katika kundi hilo na inacheza mchezo wake dhidi ya Togo, mchezo unaofuatia, lakini wanao nafasi ya kumaliza nafasi ya pili katika kundi hilo na kuweza kuwa katika zile nchi ambazo zitaenda kucheza playoffs kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia, kwa sababu kwa kanuni zilivyo za kufuzu kombe la dunia kwa ukanda huu wa Afrika CAF ni kwamba Sudan akimaliza nafasi ya pili, zile timu bora nne zilizomaliza nafasi ya pili katika haya makundi nane zitaenda kucheza michezo ya mtoano ama kama nusu fainali fulani ya kwao mpaka kumpata bingwa ambaye huyo bingwa ataenda kucheza na mshindi mwingine wa bara jingine ili kuwa timu ya tisa ya Afrika ambayo itaiwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Sasa mpaka sasa hivi Sudan wapo katika nafasi nzuri kama nilivyokuelezea rekodi yao katika hatua ya makundi, walicheza mchezo dhidi ya Senegal, mchezo wa marejeano walipoteza dhidi ya Senegal, mchezo ambao umefanyika Agosti mwaka huu. Lakini ukiangalia walitoka sare na South Sudan katika mchezo wa marejeano, mchezo ambao ulifanyika kule Stade des Martyrs nchini Libya. South Sudan walionyesha ushirikiano pamoja na Sudan ya Kaskazini, kwani katika mchezo huo waliweza kuimba pamoja nyimbo ya taifa ya Sudan ambayo ni kama kuonesha kwamba wanaiunga mkono na wako pamoja nao katika kipindi hiki kigumu ambacho nchi yao inapitia. Kumbuka ligi ya Sudan ilisimama kabisa. Timu hizi mbili kubwa za Sudan, nazungumzia Al Hilal Omdurman, nazungumzia Al Merrikh, ziliweza kuondoka Sudan na kwenda kucheza katika nchi ya jirani, nchi ya Mauritania, na zilishiriki ligi ya mabingwa zikichezea huko Mauritania, especially Al Hilal ambao walikuwa ligi ya mabingwa. Al Merrikh hawakufika mbali kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita. Kwa hata Sudan ikicheza michezo yake ya nyumbani katika uwanja wa Stade des Martyrs wa kule Benghazi, wanapata idadi kubwa ya mashabiki wanaohudhuria viwanjani kwa sababu nchini Libya kuna wa Sudan zaidi ya 200,000 ambao wamehamia kutokana na kukimbia vurugu ya kivita kule kwao. Kwa uwanjani wanapata support kubwa sana, kwa wanakuwa ni kama wako nyumbani. Kwa hiyo sasa Sudan wanaweza kuandika historia ya kuwa nchi ambayo inaweza ikafuzu kombe la dunia kwa kupitia mazingira magumu sana. Kumbuka ligi imesimama, kumbuka nchini kwao ni vita, lakini wanafanya vizuri. Na kwa kukumbuka tu ni kwamba kwenye michuano ya CHAN ambayo iliisha, Sudan walileta timu yao na walipoleta timu yao, timu yao iliweza kufika mpaka nusu fainali. Sasa nusu fainali kwa nchi ambayo Haina ligi, alafu timu yake ya taifa imetegemea sana wachezaji wa vilabu viwili. 70% ya kikosi cha Sudan wachezaji wanatoka Al Merrikh, wanatoka Al Hilal Omdurman. Timu ya Sudan inawategemea sana nahodha Mohamed Abdurrahman huyu ambaye pia ni mchezaji alikuwa anachezea Al Hilal mpaka anachezea Al Hilal mpaka sasa hivi amejikuta yuko katika nafasi ya tatu kwa orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Sudan. Pia ina vijana wawili Mohamed na Boiso ambao hawa ni vijana ambao waliondoka Sudan wakiwa wadogo wakaenda kucheza soka nchini Uingereza. Wazazi wao walihamia Uingereza wakiwa wadogo, kwa hiyo wakawa wamecheza kwenye ligi ndogo za Uingereza na mpaka sasa wanachezea timu ya taifa ya Sudan na wamekuwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha timu ya Sudan the Falcons na kuiwezesha kupata matokeo kama ambavyo inazidi kupata. Lakini kikubwa ni kwamba hali ya kisiasa nchini Sudan bado haijatulia, bado mapigano yanaendelea. Kwa mujibu wa shirika la dunia la Refugees, United Nations High Commission for Refugees, inasema kwamba mgogoro wa Sudan ndio mgogoro mkubwa zaidi wa kibinadamu uliowahi kuikumba dunia. Kumbuka Sudan waliuawa watu wengi sana kwenye vita yao iliyoanza ambayo ina miaka 2 sasa hivi. Inasemekana pale mjini Khartoum makaburi, eneo la makaburi lilizidi, kwa hiyo kulikuwa hamna tena maeneo ya kuweza kuzika watu. Kwa hiyo sasa mpaka baadhi ya miili ikawa inaozea mjini pale barabarani na nini, kutokana na hali ya machafuko ya kivita iliyokuwa nchini Sudan. Lakini tunaendelea kuiombea Sudan, kuombea kwamba ule mgogoro baina ya serikali na waasi uweze kutatulika, lakini mgogoro unaonekana unaunganishwa na timu ya taifa, kwani timu ya taifa ya Sudan inapokuwa inacheza inasemekana nchi inatulia, wapiganaji wanatulia kutazama timu ya taifa, wapiganaji wa serikali, wapiganaji wa waasi wao wanatulia. Ni watu ambao hawakubaliani kabisa kimtazamo, lakini timu ya taifa inapocheza huwa wanatulia na timu huwa inaunganisha. Yes, hiyo ni kwa kifupi kwa leo. Jina langu ni Gerald Lufumbi, hii ni MaleB TV, nyuma ya kamera yupo Mr. Voxy, Voxy San. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii.